Mambo vipi mtazamaji wa Dreamer Online TV? Leo tuko maeneo ya Teku na tumetembelea baadhi ya vijana wajasiriamali, na huyu ni kijana mmojawapo ambaye ni mjasiriamali hapa maeneo ya Teku, anajihusisha na uchomaji wa nyama ya kuku ambayo nimepita, baadhi ya watu wameniambia nyama ya kuku hii ni tamu sana, na leo nimeamua nifike hapa ili tuweze kuhojiana naye mawili matatu ili tuweze kujua hiyo nyama ina nini. Atuambie nini ambacho kiko kwenye nyama. Alapsik, twende tukamuone Jacob Makuku. Soon tutahojiana naye mawili matatu kuhusiana na biashara yake. Naona kuku ni watamu sana. Mate yanadondoka. Msubirie Jacob Makuku, naona yuko kwenye oda na oda nyingi, kijana anapeleka oda hadi Mwanjelwa, Kabwe. Tumsubirie bwana Jacob Makuku. Yeah. Huyu ndo Jacob Makuku. Ningependa kwanza ajitambulishe yeye mwenyewe. Bwana unaitwa nani?
Yes, kwa majina naitwa Jacob Elia aka Dreamer. Yes.
Dreamer. Bwana, nimesikia kwamba kuku zako
Ndio.
zina kitu fulani ambacho kinawashawishi wateja. Kuku zako zina nini? Maana wanachuo wanazisifia sana.
Yes, actually kuku zangu mimi ni kuku fulani hivi ambazo ni mkuki sana, na maandalizi ya kuku zangu hizi ni masaa hata 3, kwa sababu naweka umakini sana, naangalia siku hizi vijana wanapendelea nini. Unajua siku hizi vijana au watu wanapenda kula kitu ambacho ni kitamu na ambacho hakina madhara. Kwa hiyo natumia viungo ambavyo ni vya asili kabisa kuandaa kuku wangu kabla ya kuwatengeneza.
Ana mwenyewe naona unafanya kwa usafi zaidi. Naona hapa pana karatasi ambayo inazuia nzi nini, ambao unatukinga pia kwa magonjwa. Nimepata sifa nyingi, nimeona mwanzo watu wakizungumzia hilo swala kwamba unafanya kwa usafi zaidi, lakini nimejionea mwenyewe. Uliwazaje wazaje mpaka ukaweka hichi kitu hivi? Unajua nisiseme sana, uliwazaje wazaje?
Yeah, ndugu mtangazaji, nilizingatia cha kwanza, nilijua hili ni eneo ambalo watu wanapita wengi sana na tunatambua kabisa kuna vumbi, kwa hiyo tunajaribu kuizuia nyama yetu isipigwe na vumbi direct ili watu wakaitumia. Kwa hiyo sasa tunachokifanya tunapata karatasi hizi hapa ambazo ni gift paper, hazina madhara yoyote, tunafunikia kama hivi. Na kama unavyozidi kuona hapa zinaonekana vizuri, lakini pia kwa wakati huo huo hazipigwi na vumbi wala nini, na pia hata mteja akija anaziona kwa uharaka zaidi.
Na pia nimesikia kuku wako una bei rahisi sana. Unaanzia bei gani mpaka wateja wanasema unafanya, yani ni Jacob Makuku vunja bei ndio jina wanalokuita huko?
Yeah, mi actually sina tamaa. Bei yangu ya kipande cha kuku ni 2000 hiyo ya mwisho, lakini naanzia 500, 1000 unapata, lakini pia 2000 ndo mwisho.
Kwa bei za nani?
Yes.
Kwa bei za wanachuo.
Yeah.
Mwana Jacob, nadhani nisiseme mengi sana, nadhani watu wamejionea unavyofanya kwa usafi zaidi, bei zako ni bei za chini zaidi ambazo unafanya kwa wanachuo, na nadhani unafanya kwa afya zaidi. Ni kupongeze kijana mwenzangu kwa sababu ni vijana wachache ambao wanaweza kufanya kitu kama unachokifanya wewe hapa sokoni. Sikupita before, lakini leo nimepita, nimeona unachokifanya kweli ni kitu kizuri. Jamani, ukitaka kuku watamu, kuku wanaopikwa kwa usafi zaidi, wanafunikwa na gift paper kuzuia vumbi pamoja na nzi, njoo kwa Jacob Elia Makuku utajipatia kuku wao. Jamani, nisiseme mengi sana, asanteni sana Bwana Jacob Makuku, tukutane wiki ijayo, nadhani tutakuja tuongee mengine zaidi ya haya. Nimeona una kibanda hapa pia, tutakuja tuongee mengi zaidi bro. Haya. Kama tulivyomwona Jacob Makuku akiendelea kupika kuku wake.